KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nikae kileleni nifuzu. Mechi za mwisho nicheze bila pressure. Ndivyo iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimekaa kimtego. Wale FAR Rabat na JS Kabylie na wao hivyo hivyo wana mechi zao mbili, lakini masikio yao, macho yao ni mechi ya Yanga na Ahly. Kitakachopatikana kwenye hizi mechi mbili, yani hizi pointi 6, kama atavuna mmoja zote, mmoja atavuna 4, tutagawana tatu tatu, ndio itawapa taswira FAR Rabat na JS Kabylie nini wakifanye kwenye mechi zao nyingine mbili za mwisho. Kwa hiyo it's very tricky. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yes, lazima tujipongeze na tushukuru kidogo ambayo tumekipata, lakini bado target yetu ni twende hatua ya robo finali. Robo finali hauendi kwa kushinda mechi moja na sare mechi mbili za kwanza. Nimetoa mfano sehemu last season tulikuwa na pointi 8 sisi. Yaani maana yake tulioga na mjini hatukwenda. Msimu uliopita pointi 8. Tulioga vizuri kabisa, lakini hatukwenda mjini. Ukifanya research utagundua kwamba tulianza vibaya, mechi mbili za kwanza tulifungwa na Al Hilal hapa, tukafungwa na MC Alger, tukaanza vibaya, pengine tukashindwa kuqualify. Kila mtu ana nadhari yake. Mwingine anasema tungempiga Al Hilal hapa nyumbani tusingekuwa na ulazima wa kusubiri mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger. Mwingine anasema ile mechi ya mwisho ile ile ya nyumbani tungeweza kufuzu. Lakini ndo hesabu za ninge ninge hizo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.